Sasa baada ya jambo kuwa kubwa sana, tukasema tuendelee kufuatilia zaidi kwa kina, kwa sababu kutokana na the way ambavyo Mbosso aliweza kuandika kwenye ukurasa wake, tulijua kabisa hapana shaka patakuwa na majibizano makubwa sana. Na hapa inaelezwa kwamba Diamond amechukizwa na Baba Levo, ataka kukaa naye mbali kisa Mbosso mshedede. Baada ya sakata la Official Baba Levo na Mbosso linaloendelea mitandaoni, Diamond Platinumz ametoa tamko na kumwonya Official Baba Levo kwa kuandika kuwa: Official Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na kuheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisizoijua unayoitengeneza. Mbosso Art, una hali ya kutopendeza, wa kuchukia na kureact kwa namna yoyote unaohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Nadhani tulishaongea hili si mara moja wala mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni niheshimiwe, heshima ninawapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayofanya haya, endeleeni. Hilo ni tamko kutoka kwa Diamond Platinumz, ameweza kueleza kwa upana sana. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini EP ya Mbosso imezidi kufanya vizuri sana. Nyimbo ya Power imekuwa ikipendwa sana na watu wengi, inatumika sana kwenye platform mbalimbali, lakini pia na Bonge la Dada na nyimbo zingine. Upo Single, mimi ni Abra 255.